Iko Nini. So elections za UG zinakuwaga interesting because hizo happening in January. So I guess the Ugandans wanajuaga that they are going to have a bad year mapema mapema. Because guaranteed of course kuna vile Museveni anaenda kushinda. Na kulikuwa na hii video ile Larry Madowo alifanya akiwa kwa Entebbe Airport, and damn, this video is actually disturbing, jo. Yes, yani in the airport, this is one of those things that I don't think nishaiona anywhere in the world, jo. Airport inatumika ku campaign, jo. Na ina campaign ya nani? Wacha tucheki.
This is the Entebbe Airport. And this is the biggest campaign poster I've ever seen inside an airport. President Museveni has campaign posters at the Entebbe Airport arrival hall, and it's not just one. There is probably 12. There is one on each one of these pillars. They're like everywhere you look. There is one in each one of the pillars. This is the departure hall at Entebbe Airport. And you still have your Museveni campaign posters.
Damn, unacheki jo. This is a certain level of shithole that even me sikuwa nimeifikiria. Like najuaga hata majuzi TZ, as much as walikuwa wanacheza ile game yao, haikuwa hii level, but ira ya pia there's two ways to look at it. Another way to look at it ni ina try ku make game ikae ni kama yeye mwenyewe alicampaign even more, because nasikia wase opposition wanasema they actually applied to be able to put also their posters up at the airport. Of course wakaambiwa kuna airport inaitwa Kajito, waende wabaki wameseti nini zao hapo, but wacha tuendelee.
I spend a lot of time in Africa covering elections. I have never seen anything like this. What I didn't realize is that these Museveni campaign posters are all over the airport. They're not just inside the protected, secure area. They're everywhere. Museveni poster, protecting the gains. Yes, this is literally the arrival area. Bobi Wine and the others don't have posters at the airport. It's all President Museveni protecting the gains.
Okay, so but kitu interesting ni this airport looks improved. So I don't think this is the Entebbe that I went through. The Entebbe ile niligoigi through, which was more than 10 years ago, ilikuwa very shithole, but uzaniambia jo kama ushaendaga huko kitambo alafu karudi tena, how is it, has it changed? Najua. So that's interesting. But tukitoka kwa Museveni, wacha tuende kwa hii raia isiyo ya kawaida jo, inaitwa Trump. And Trump ni raia isiyo ya kawaida, kuzosemaga vitu zingine zilipokuwa unashindwa ni aje jo. Si raia kuna vile ilikuwa ina campaign alafu ikaamua kubonga juu ya ngodha za waifu wake jo. Try to imagine jo, the most powerful man in the world jo, aliamua like let me take a break nibonge tu juu ya ngodha za wife jo. Alafu hii raia nafikiria ni kama sisi ushaipataga ile kiwa kwa stage fulani ya uhuni, pataga umechukua ngodha alafu unaiseti chini kwa tu, Yesu Kristo tafadhali, asante sana kwa kutengeneza hiyo kitu. Mwa, Yesu, bila wewe tungefikiria tu ile shimo. Okay, sawa. Acha tusikize Trump.
They went into my wife's closet, and I'll say this, number one, it's very bad, but it sounds a little strange. They looked at her drawers. You have drawer, and then you have drawer. They looked at both.
Unajua ni kitu interesting na States, cause sisi I think tunaitanga drawer. So hiyo drawer W ni DRAWER. So unajua na bado ngodha pia inaitangwa drawer, but sasa ina zote zinasemanga drawers. So sasa unachiki Trump akibonga juu ya drawers, anabonga juu ya cause kuna drawers moja ustretch na ingine ufunguka. So acha tuendelee.
And she's a very meticulous person, like these people, just like she'd fit into your group very well. She'd be very happy with her. But everything is perfect. Her undergarments, I want to use a nice, sometimes referred to as panties, are folded, perfect, wrapped. They're like so perfect. I said, that's beautiful. You know, it's the part of the world you came from. Everything was perfect, no problem.
Fold, fold, fold. I think that she steams them, make sure. Just that it.
Cheki hiyo. Ila jo kuna describe jo ngodha za wife wake jo. Damn. That's America for you, man. Like ungeniambia that one day kungekuwa na an American president ana discuss ngodha za wife jo, ningekwambia zijo. But talking of America, of course mupendaga kuambia na vitu na watch, and jana usiku nilibaki nimewatch the new stand-up comedy ya Dave Chappelle, and one of the things that I can say is Dave lately, Dave amekuwa akini let down. Najua nilisema I think his last stand-up before hii haikunibamba, but hii The Unstoppable, damn, hii kitu ilinibamba sana cause number one, it's funny, alafu number two, it's apart from being funny, number two, it's very, how can I put it, like iko na so much knowledge and so much history ile umsa anapatiana kwa hii story, yeah. So anapatiana story za mpaka anashikanisha history ya nani, ya how ila inaitwa nani jo, Diddy iliend up iki whatever, ikiwa, what is it called, like charged with hii transporting across state lines. Ili story ilianzaga kitambo kabisa juu ya boxer alikuwa anaitwa Jack Johnson. So una need kuwatch, sitakuharibia hiyo. Another thing akabaki amebonga juu yake ilikuwa nini, like there's so much history kwa hiyo story. Akabaki amebonga juu ile story ule buda alikuwa anaitwa Dr. Sebi, ile sasa alikuwa anasema that alikuwa amefigure out cure ya AIDS, akabonga juu yake. Of course akabonga juu ile inaitwa Charlie Kirk. Nakumbuka hii mwaka iko ile mwaka rais kwa zinaargue na mimi siku mwafu Charlie Kirk hakuwa racist, Charlie Kirk alikuwa msee mmoja mkali sana juu mwafu. Umewatch story za states mingi sana, umewatch inaitwa nini ma liberals. Charlie Kirk alikuwa anatupenda si kama blacks, alikuwa anatupenda ni vile hakuwa anapenda black Americans kwa wako lazy, lakini sisi wengine yeah. Nakumbuka hizo raya so alibonga juu ya story za Charlie, and yeah, it's a very good weekend watch. So kama hauna kitu ya kuwatch, baki umewatch hiyo jo. It's like one of the best stand-up specials nimewatch in a long time, cause ulicheki kuna time kuna teta na feel like most of these stand-up comedians, the richer that they get, the less funny na feel the specials zao zina get. And this actually surprised me. This is one special that ili surprise sana jo. Kuna jokes zake juu ya Saudi Arabia, akibonga juu ya freedom of speech in Saudi Arabia versus freedom of speech in the US, and it's a very funny joke. You won't see vile na twist hapo. And yeah, so inaitwa ni The Unstoppable. So ukiangalia posters zake huku nje inaitwa The Unstoppable, but when the actual comedy starts inaitwa The Unstoppable Nigger Act. Yes, The Unstoppable Nigger Act. So this is a very good special. Ilibaki imeni surprise kabisa. It's one of those specials that I didn't expect, and yes, ili end up, yes, because I think hata ilikuwa surprise, like Netflix wali drop to pop. That's how much Netflix wanna believe in this guy. Like they just dropped it, and I'm sure a lot of people are watching it. And if you didn't know about it, now you know about it. End up may watch, and it's very funny. Yes. And nikimalizia, naenda kumalizia na kitu ingine. I don't know where this will happen, and kama uko Kenya and I'm doing it wrong, naweza taka ubaki umeniambia. But kama si hivyo, maybe it's because sijai buy AirTags za Apple. But apart from AirTags za Apple, of course, muaga na history ya Find My. And I feel like Find My ya Kenya inakuwaga it's a joke. And the reason, I don't know kama ni Kenya peke yake ama ni Find My hata this is something I should have tested out nikiwa SA. And the reason I mean, the reason I'm talking about this is nilikuwa na watch video fulani ya msee alitumia AirTag ya Apple akabaki ameiflash aone how vile ataweza kuitrace. But Kenya, I feel like things don't work like that. Najua like things don't work like that. And the first time ile nilinotice hivyo ilikuwa kwa this new series ya this year ya Dexter. So Dexter kulikuwa na the new series, I think inaitwa Dexter Resurrection. Is it called that? Yes, I think inaitwa hivyo. So kwa Dexter Resurrection kuna msee alikuwa anatry kufuata Dexter, ule msee anaitwa Batista. And Batista akifuata Dexter, kuna vile aliacha like earbuds zake kwa gari, Alafu he could see, he could monitor the car vile ina move, ime move from hapa to pale, hapa to pale. Hii ni yetu, I don't think you can do that. And that's why I keep saying, like, if you can actually do that in Kenya and you've trusted it out, tell me. 'Cause kile najuaga hapa Kenya ni amini tumeacha nini yako inakuambiaga you've left your whatever behind. Nakuambiaga hivyo, you've left it behind. Alafu naambia find my, inakuambia nita make noise when utaikaribia or some shit. Haitakuambia hapa ndio iko. But sasa nikiwatch hii video ya umse akiflash hii kitu, and that's the reason why nasema maybe it's 'cause sijainunua tag ya Apple, 'cause ka uko na tag ya Apple hapa Kenya, si majuu, 'cause majuu I think maybe there's a different technology they use. I don't know kama the fact that even unaweza itumia kusend messages even without network in case of a crash na vitu kama hizo. I don't think you can do that here in Kenya. So let me know, man. But this video I was watching, so nachiki msee amechiki set hiyo AirTag, alafu anaiweka kwa hii ni ya clay, anairoll, alafu anaiangusha juu kama a turd. Alafu after kuiangusha kama a turd, anabaki ameiflash. Alafu you can actually see it moving from South Beach, Miami, ikienda hivyo. I don't think Kenya you can monitor that that way, because I remember nikiwatch hiyo kwa Dexter and he could look at, alikuwa ameacha hizo earbuds zake and he could just see them zikienda to different places. And unless I'm doing it wrong, vitu zangu za Apple siwezagi kuzitrace hivyo. Nikiziachaga just one split second, kisha niambia you've left it behind, waga stories naishia hapo. I don't actually see that movement, because that movement, that's a game changer bana. Unajua hiyo ni kitu unaweza monitor kabisa mpaka unaweza baki umefind nini, because hii yetu still we still need DCI and vitu kama hizo, unajua. And I guess the only time sasa inaweza kuwa hivyo ni kwa kitu kama phone, ndio msee akienda pahali abaki ameconnect to internet, but we don't want that. I want a situation whereby nikichukua AirTag kama hii, because hii AirTags waga expensive sana hizi za Apple. That's the reason why sijaizi buy. Naweza taka, lakini nikichukua kitu kama hii nishikanishe kitu yangu, naweza baki nimeiona ikimove. So let me know, man, kwa comments, am I the one who's doing it wrong? Does this actually work in Kenya that way, that tutakuwa hapo naiona iko Grogan, toka Grogan naona iko, hey, imefika Ngara, fika Ngara, iko Thika Road, iko Thika Road ime. Does that happen, man? Like, let me know, man, if you have an AirTag hapa Kenya, na pia kuko na AirTag hizo masai za States, niambie, does it work like this? And yeah, kama maybe UK, Germany, kama uko China, let me know, because I feel like maybe there's a technology ile hatuna Kenya ya connectivity that makes it be able to like track like this, because nakumbuka mwaga na AirTags zingine, but si AirTags, nakuaga na tags zingine zile waga nimeweka nazo like my keys, ndio nikipoteza keys zangu nafanya let it make some noise, and of course ita make noise kama tuko kwa the same vicinity, but if it's far away I don't think it's going to make any noise. Nacheki naniambianga last seen here, ainiambiaga like where is it right now. So am I the one doing it wrong, man? Najua this technology stuff, what I've come to understand is there are things I don't know, zile mula nigi baadaye. Like I'll even have a gadget, use it, use it, then discover something and be like, damn, this is there, this actually works. So let me know, man, is it mimi ama kuna some technology ile iko Kenya ile iko out there? Let me know hapo kwa comments. Iko Nini. Yeah, wacha ni interrupt show kukuremind kuwa LemFi inakupatia a chance to win a flight to East Africa, and all you have to do ni send money home na pia refer a friend. Alafu kisha refer a friend, una stand a chance ya kuwin a $2,000 flight voucher. Na usisahau jo, ukifanya history yote, promo code ni IKONINI. Usisahau pia, like on your first $50 transaction, unabaki umegeta sign up reward ya $20. So damn, cheki jo hiyo. Na in the process una support Iko Nini. So usisahau kutumia promo code IKONINI. Unacheki. So hiyo unataka hiyo nini, like a $2,000 flight voucher, very simple vile nimesema, tumia promo code IKONINI, alafu send 50, at least $50, si ndio? Utapata bado your $20 sign up reward, alafu utajipatia chance ya kushinda hiyo. Na usisahau jo, ni festive season hii, compare kwa unashindwa inaendelea mpaka lini? Inaendelea between 8th To 8th December to January 8th, 2026. So baki umechangamka. Yeah, haraka haraka jo. Si ndio? Yeah? Wacha so turudi kwa show.